Je, ulishawahi kujiuliza kwamba ipo siku Mungu atakuhukumu kulingana na maeneo uliokuwa unayaabudu ambayo Mungu hakukutuma kabisa uende kuabudu? Ulishawahi kujiuliza hili jambo kwamba ipo siku Mungu atasimama kukwambia mahali ulipochagua mimi Mungu sikuwepo? Sasa hili somo la 13 litaenda kukuelekeza ni nini ufanye ili uweze kujua mahali sahihi pa wewe kuabudu. Ndugu yangu, wengi wameenda motoni kwa sababu wameenda kuabudu maeneo ambayo Mungu hakuwatuma waabudu. Sasa nisikilize vizuri, ili somo litakusaidia na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tufuatane pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, asante Bwana kwa nafasi nyingine nzuri ambayo Mungu umetupatia ili Bwana watoto wako tupate kujifunza maneno haya. Najua kwamba haya yanayonena Mungu si yangu bali ni ya kwako. Baba, walio wako watayasikia na wataelewa, kwa sababu siku za mwisho wapo wengi wanaopuuza maneno yako. E Bwana, wape neema watoto wako wasiyapuuze, bali wakayatii na kuyasikiliza, wakapate faida katika jina la Yesu, amen. Mtu wa Mungu ambaye unayenifuatilia tena, ninaomba nikufundishe hiki kitu kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili upate kuelewa vizuri. Maeneo ya kuabudu ni mambo ambayo hupasi kufanyia kabisa mzaha au mchezo, kwa sababu Mungu ameandaa hukumu kabisa kuja kuhukumu watu ambao walikuwa wanaabudu maeneo au katika makanisa ambayo hawakupaswa kuabudu. Ndio maana tunakwenda kujifunza somo ambalo linasema chaguo sahihi la mahali pa kuabudu. Wengi wanakuta walipozaliwa wanasema tumezaliwa tunakuta dini ya wazazi wetu, na hatuwezi kuacha dini za baba zetu, hatuwezi kuacha dini za wazee wetu. Lazima nifuate dini ya baba yangu, lazima nifuate dini ya mama yangu, bila kujua kwamba hiyo dini ambayo wazee waliokuwa wanaifuata haikuwa na Mungu kabisa. Hili jambo limeleta upofu kwa watu wengi sana, mpaka unaweza kumwambia mtu ukweli wa maneno ya Mungu anapaswa kufanya nini, anasema sisi dini yetu hairuhusu kufanya hivi, dini yetu imetuambia tufanye kitu kingine. Hatimaye mtu anakuwa ameshika dini ila hana Mungu ndani yake kabisa. Sasa nisikilize vizuri, mahali sahihi pa kuabudu. Ili ni somo litakalo kusaidia na kukujenga. Kwanza hebu ngoja nikuonyeshe kwanza Mungu anasema nini kwa habari hii. Neno la msingi, wache nianzie ili andiko ili nikupe kwanza kuweza kuogopa na kujua sasa ufanye nini. Isaya ile sura ya 65 na ule mstari wa 12. Sitaki somo liwe refu sana, nataka liwe la aina fulani ila uweze kulielewa. Isaya sura ya 65 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, huyu ni Mungu anaongea. Mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu, mlichagua mambo nisiyoyafurahia. Angalia, unaweza kuwa umechagua eneo la kuabudu ambalo Mungu hajalifurahia. Sasa anasema atakuandikia kuuawa kwa upanga, kwa kuwa alipokuita hukuitika. Mungu anakuonyesha mahali sahihi panapohubiriwa ukweli wa neno. Wewe unasema sheria zimezidi, ngoja niende kule kule, angalau wamepunguza mambo sio mengi, ila nyie mmezidi. Hata hiki ni dhambi eh? Hata kusuka tu ni dhambi? Hapana, mbona kuna kanisa wameturuhusu. Unachagua maeneo ambayo Mungu hajakutuma. Sasa nakwambia amewaandikia kuuawa kwa upanga, mtainama na mtachinjwa. Sasa ukipiga hatua kwenye Kumbukumbu la Torati, sasa ile sura ya 12 na ule mstari wa 14, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 na ule mstari wa 14, hapa maandiko yanasema, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamruyo. Aha. Sasa unaona hapa Mungu anaeleza alipopachagua yeye Mungu, muende huko ndipo mtaweza kutoa. Kuna watu wengi huwa wanafikiri Kutoka kwenye dini zao za asili na kwenda maeneo pengine, huwa wanafikiri kwamba ni kutangatanga. Ndugu yangu, nisikilize vizuri. Kiswahili fasaha cha neno kutangatanga, wengi huwaga wanalichukulia ni kama neno baya. Yaani kutangatanga ni mtu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine akiwa bado hajapata utulivu kwamba akae eneo gani. Mtu hawezi kutangatanga ikiwa ameshajua kuna mahali sahihi anapopaswa kutulia. Utaona ng'ombe akiwa na lisha au kondoo hawezi kutulia sehemu akiwa anajua hiyo sehemu halina malisho. Itampasa kutoka sehemu aende sehemu nyingine. Ndio maana utaona wachungaji wanaochunga ng'ombe au wa mifugo mbalimbali, wanapotoa mifugo pale nyumbani, pale nyumbani panakuwa hapana malisho, ila mifugo watatoka pale, wataanza kuondoka kwenda sehemu nyingine. Wakifika kwenye malisho wanatulia, wanakula. Angalia Zaburi ile sura ya 59 na ule mstari wa 15. Zaburi 59:15. Maandiko hapa yanasema, watatangatanga hao wakitafuta chakula, wasiposhiba watakesha usiku kucha. Mungu ameturuhusu kutangatanga tukiwa tunatafuta chakula. Usipopata utakesha. Maana yake ni nini? Unakuwa katika hali ya kufanya uchunguzi, ni wapi panahubiriwa ukweli wa neno la Mungu? Ni wapi unaona kabisa Roho Mtakatifu yupo? Ni wapi umeona unaambiwa ukweli wote, hufichwi? Kuna watu wengine wanaficha ukweli wa neno. Mtu hakuhubirii ukweli, anaficha ficha vitu fulani, anasema nikihubiri hapa hapa makubwa makubwa haya watakimbia kanisani. Anakuficha mchungaji, anakuhubiri vitu vidogo vidogo. Huyo mtu hapo hufai kukaa na kuabudu, toka kabisa. Hata kama ulisaligi hapo zamani, toka. Tafuta mahali ambapo unaona neno la Mungu linahubiriwa na unaona kweli hapa Roho wa Mungu yupo na nguvu za Mungu zipo. Hatusemi nilizaliwa kwenye dini fulani, nitazeekea hapo, nitafia hapo. Ndugu yangu sikiliza, kuna wengi mmekwenda kwenye makanisa kwa sababu mnatafuta pa kuzikiwa. Mungu atakuuliza, nilikutuma uende hapo? Sasa nitakuelekeza mahali sahihi ni wapi. Mungu anatuambia kabisa, unapokuwa huelewi maeneo, toka kabisa hapo. Mathayo ile sura ya 15 na ule mstari wa 14. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Unakuta sehemu mtu hata anayefundisha hata neno la Mungu halijui. Ndio maana unakuta wanawaambia akusuka nywele sio dhambi bwana, hata kuvaa mawigi sio dhambi nyie. Ni watu wasiojua neno la Mungu. Unakuta hata mtu kama anahubiri, unaona kabisa huyu bado hajui anachokiongea. Yeye ndani yako anahubiri, Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani, huyu anadanganya, sio kweli. Na kweli neno la Mungu nakuta linavyoongea na yeye anachokiongea ni tofauti kabisa. Ndio maana someni sana neno la Mungu na muombe Mungu. Eneo lolote ambalo sio la ukweli, kwanza utaona hata maisha ya watu wanaokaa pale watakuwa ni kama, yani ni kama upagani, yani ni sawa sawa. Ukiangalia watu ambao hawajaokoka, ukiona kuvaa kwao, kusema kwao, kuishi kwao kunafanana na wale watu ambao wanasema hapo kwenye ile kanisa, hapo hapafai kuabudu. Kwa nini? Hapana namna kuweza kufanya mtu apate badiliko la kweli, japo sio watu wote wanaoingia kanisani wanabadilika. Mwingine kaingia ni agent wa shetani, yupo kwenye mission ya kuangusha watu, ila unakuta kanisa zima wanavaa masuruali, wanavaa mavazi ya uchi na mchungaji haongei. Hilo eneo halikufai kuabudu. Mchungaji hafundishi ukweli wa Biblia, hawafunulii watu makosa yao, hasemi dhambi za watu, anaangalia vyeo vya watu. Watu fulani akishawaona anaona kama sio mtu akavaa wigi ni afisa elimu, hawezi kumkemea kuhusu wigi lake. Hapo toka, hapa kufai kuabudu. Utaenda tu kujihudhurisha, ila mbele za Mungu ni zero. Mungu sasa atakwambia nilikutuma ukaabudu pale. Ulipaswa utafute mahali ambapo watu wanahubiri ukweli wa neno, hata kama ni maneno magumu, bora ukae kwenye maneno magumu, ndio yanakutengeneza.
Oh, mimi nikienda ile kanisa ni kama nasema tu. Sasa unataka usisemwe? Unaposema ndipo napona. Kama hutaki kusemwa, kama hutaki kukemewa, hata mbinguni huwezi kuingia. Shetani anapenda kutengeneza watu kiustaarabu fulani, yani wajione kama vile wanafarijiwa na mchungaji, jamani, Mungu anatupenda, Mungu ni wa upendo. Mahali ambapo panahubiriwa baraka tu, panahubiriwa upendo wa Mungu tu, hapahubiriwi hukumu ya Mungu, hapaonyeshi madhara yanayokuja kuwapata watu wakiishi kwenye dhambi, hapafunui uchafu kwa mujibu wa neno, hapana nguvu za Mungu hapo. Toka, toka. Kwa nini? Mungu hayupo. Mahali palipo na Mungu pana uwepo wa Mungu. Mahali palipo na Mungu pana nguvu za Mungu. Mahali palipo na Mungu watu wanabadilishwa maisha yao, wanaacha kuvaa kama makahaba, wanavaa kiutakatifu. Japo shetani mpaka siku za mwisho na yeye ameamua kuleta watu kidogo wanaonekana kama wanahubiri kwa utakatifu kwa sehemu, ila sio. Wachunguze vizuri, utajua. Watakataa meza ya Bwana, watakataa ubatizo wa jina la Yesu na maji mengi watakataa. Watakuwa wanawaambia tu ishini maisha matakatifu, ila hawatawakemea dhambi zenu, hawatawafunulia ukweli, wakidai eti tusiwaambie sasa hivi, ngoja tungoje ngoje kwanza, tutawaambia siku zingine za mbeleni huko. Hivi ikitokea parapanda ikalia, watanyakuliwa hao watu? Unasema wamekuja wavuta bange, usiseme bange zao, usiseme sigara zao, ngoja waache kwanza wakuekue, wakomae komae kiroho. Haya, watajua lini? Wakifa leo. Tokeni mahali hapo. Wengi wanaenda kwa sababu makanisa ni makubwa, yamejazana watu wengi. Wengi wanakwenda kusali maeneo kwa sababu wanaona kwamba kuna watu wenye pesa nyingi nyingi pale, watu wenye magari magari pale. Watu wanakwenda kusali maeneo kwa kuwa nasikia mjomba wangu alikuwa anasali hapa, ila si kwamba nafuata neno la Mungu la kweli. Ndugu yangu, Yesu wakati anahubiri walikuwa chini ya mti, muda mwingine kwenye mito, muda mwingine kwenye bahari, muda mwingine nchi kavu kabisa, tambalale, mahali ambapo hata hapana jengo. Yesu anafundisha. Kwa hiyo hatufati majengo, hatufati umati wa watu, hata kama ni watu wawili tu, madamu ni watu waliomaanisha kwenda mbinguni, panakufaa kabisa kuabudu ikiwa panahubiriwa ukweli wa neno. Ndio maana someni sana Biblia ili uwe unaangalia kinachohubiriwa na kilichoandikwa kwenye neno yanafanana. Ukikuta kinapishana na cha neno la Mungu, cha huyo mtume tupa nje, ilishike neno. Mchungaji atakwambia Mungu anaangalia moyo. Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia moyo. Moyo wako wewe mwenyewe ni mchafu, umejaa mawazo mabaya, umejaa uchafu ndani ya moyo wako. Halafu sasa Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia nje na ndani. Kwa mahali wanapohubiri nje na ndani, na ukathibitishiwa kabisa kwamba hapa kweli Roho wa Mungu anafanya kazi, Roho wa kweli, hapo kaa. Ndio maana maandiko yanasema zichunguzeni kila roho, msipende tu kuwa ni watu wa kubandikwa masehemu bila kuchunguza. Na wengi mnadanganywa tu, yule mchungaji sio wa kweli, wakati tumeona kabisa huyu mchungaji anahubiri utakatifu kabisa, utakatifu wa kweli, anakemea dhambi kweli kwa mujibu wa Yohana mchezo. Hajaitwa kwenye vitu vya dunia hivi, ameitwa na Mungu kweli. Wengi mnadanganya na mapepo, mnaambiwa wale sio wa kweli na mnakubali. Kuweni makini na shetani. Kuna watu wengine anawatoa kuzimu shetani mwenyewe, halafu anaenda kuambia, ambieni watu wale wachungaji ni wa kweli, kumbe ni maajenti wa shetani wale wale. Kuweni makini. Shetani anaweza kaandaa watu kutoka kuzimu na wakasema fulani ni mkweli, ni mtu wa Mungu, kumbe sio mtu wa Mungu. Pia kitu kingine, ingieni kwenye maombi muombe, na unapoingia kuomba uhakikishe wewe unayeomba ni mtakatifu. Ukiomba huku na uchafu ndani yako, unaweza ukapata majibu ya shetani na mtumishi wa Mungu ukaona ukaambiwa sio mtumishi wa Mungu. Maana niliwafundisha jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Kama wewe ni mchafu, ni rahisi kusikia sauti ya shetani ukafikiri ni Mungu anayeongea. Kanisa la Mungu la kweli litaheshimu huduma zote ambazo Mungu alizoziweka. Lazima manabii waheshimiwe, mitume waheshimiwe, wainjilisti waheshimiwe, wachungaji na walimu. Lazima kanisa lililoko hai liwe na karama zote hizo na zinafanya kazi, na zinafanya kazi kwa kuthibitishwa kwanza zile karama. Ila sehemu nyingine wanaambiwa hapa bwana wainjilisti hawatakiwi, hapa bwana mitume hawatakiwi, manabii hawatakiwi. Sio wale manabii uchwara hawa wanaouzia matikiti na chumvi takataka hawa, sisemei hao.
Nasema manabii wa kweli ambao wamethibitishwa kwa mujibu wa neno lazima wawepo mahali hapo. Japo kuna mazingira mengine unaweza ukaenda usiwakute kwa sababu ndio kwanza kanisa linakuwa. Kwa hiyo maeneo mengine sio maeneo ya ukana kulaumu kwamba mbona hatuoni hiki, kwa sababu kuna muda mwingine watu wanapoanza kukua kuna vitu baadhi hautakuja kuviona. Kwa sababu mara nyingi huduma ili zikue Mungu anatoa watu mbali. Kwa hiyo kuna maeneo mengine unaweza ukaenda usiwakute mitume wala usikute manabii, lakini wale watu wanahubiri ukweli kabisa. Kwa hiyo kisikufanya ukaacha kuabudu. Kwa hiyo kila mtu Mungu anamuongoza kwamba mahali sahihi pa kuabudu ni hapa. Acheni kukaa na desturi za kizamani. Wewe mwana mahali pana masanamu, kuna mambo ambayo hata kwenye Biblia hayajaandikwa, mnashikishwa marozari. Rozari imeandikwa wapi kwenye Biblia wewe? Na nyimbo za uongo zinatungwa. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Alisema nani? Imeandikwa wapi kwenye Biblia? Nyie. Kwa hiyo mahali sahihi pa kuabudu, ndugu yangu, ni watu waliookoka, sio dini za Kikatoliki. Hamna. Sisi za kushika Sabato sio kweli. Wokovu, watu waliookoka, wanaoishi maisha ya usafi na utakatifu kwa mujibu wa neno. Hapo ndio pa mahali ambapo unapaswa uende uabudu huko. Kuna hasara kubwa sana kwa makanisa mliokoga mnaingia. Wengi wana maagano na mashetani. Unakuta mtu alienda kufungua kanisa kwa sababu ya nguvu za giza, kaweka mazindiko yake pale, halafu unaenda pale umeungamanishwa na ile madhabahu. Hautaingia mbinguni, utaenda kuzimu. Ogopeni sana madhabahu za manabii wa uongo hawa, wa chumvi na mafuta. Ogopeni hizo madhabahu, nawaambieni, ogopeni hizo madhabahu. Hizo madhabahu zina shetani mwenyewe ni anayefanya kazi. Ndio maana hawana Mungu, inawapasa watumie mafuta na chumvi. Yale mafuta na chumvi ndio ibilisi kaweka nguvu pale, ikionyesha sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli hasaidiwi na mafuta wala chumvi. Mungu wa kweli ni Yesu Kristo. Mahali ambapo jina la Yesu pekee linatumika, hapo nenda, ila na uhakikishe ni Yesu wa kweli. Nimefundisha kwa namna ya kueleweka sana ili upate kunielewa. Ili somo ni pana sana, ila nimegusia hii kwa sehemu ikupe kuelewa. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana wangu Yesu, Mungu wa rehema, na amini kwa sehemu watoto wako wameelewa. Wape neema ya kuchagua mahali sahihi, ili siku moja wasije wakahukumiwa, katika jina la Yesu, amen. Tukutane tena kwenye somo jingine, na Mungu akubariki sana.